Yaani umeamua kuniletea mwanamke ndani?
Naomba utoke.
Usinione mimi mpumbavu na sina akili.
Eh, kamdhalilisha. Alafu kwa nini mama nyie hamfunguki? Kwa nini mfunguki? Nyie fungukeni.
Usiharibu ubongo wangu. Leo hii wewe umekuja hapa kijijini unataka kwenda kumzuru Kitindi. Ni sawa, utafanikiwa. Lakini tambua ukishamzuru wewe unaondoka. Kijijini tunabaki mimi na Mwanaidi. Vipi kama Kitindi atachukua maamuzi magumu ya kuja kutuzuru?
Unaenda kuolewa?
Eh. Si kweli. Na vipi kuhusu Kitindi? Yeye anasemaje?
Sijawahi kuona mtoto wa kiume duniani akamfanyia mtu dalali dada yake. Kwanza na wasiwasi nyinyi mtakuwa sio ndugu.
Yaani nyinyi mnaolifanya sasa ndio? Na kwa hivyo limeanza moja sasa. Nakwambia umelianzisha, nakwambia unakuvuruga vibaya mno.
Take care. Take care.
Hebu kaa kimya, nimefika fikaje? Kila kitu nimekiona na kila kitu nimesikia mnachokiongea. Wewe sio kunifanyia haya.
Sio nakutisha. Huu ni uhalisia. Haiwezekani eti leo unarudisha posa, kesho unaolewa na mwanaume mwingine. Tarehe ni ile ile.
Uwezo wa kutoka hapa kwenda kule kusema ukweli wote kwamba mmenipa rushwa ili niachanishe mahusiano yao, sioni shida.
Nataka kupewa nafasi ni nani labda? Na wewe kutoka hapa kuelekea kule.
Naondoka. Na wasubiri msipotokea ama zangu ama zenu, nakuja kuharibu.
Wewe kuwe na amani. Kuna kitu tu nataka ukakishuhudie, wala usiogope.
Sawa.
Huyo mwanaume atakumuoa yule binti ndio Jose anayekuwa mjini na yule mwanaume. Hey!
Wanene!
Nyinyi mnanikuna? Mnanikuna?
Naweza nikaenda nyinyi nyote kuwashtaki. Nikaenda kupia jela mapumbavu. Hapo kaka Jose mimi kuanzia muda huu sio baba yako tena.